Wewe unaniharibia kazi yangu.
Sijaribu kazi yako. Nimetekeleza majukumu ya kazi yangu.
Nisikilize. Nenda kamtibie yule kijana uliyomharibu ili mimi niweze kuendelea na kazi yangu vizuri.
Hiyo sio kazi yangu. Kazi yako wewe. Na ujua vizuri uganga wako wa kutoa kafara ya kuua. Lakini hapa ndo mwisho wa matatizo.
Umeanzisha vita. Sijui kama utaimaliza.
Nakupa onyo. Marufuku kupita kwenye himaya yangu.
NAJUTA, yeah, oh, NAJUTA, NAJUTA, oh mama, oh, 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 oh.
Halo, afande.
Yote utakayofanya ukimtendea mwenzio, yote utakayofanya ukimtendea mwenzio, ubaya utalipa hapa ulimwengu.
Mama mdogo. Mama mdogo. Mama mdogo. Mama mdogo. Mkwe. Mkwe.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali uachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali uachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep.
Aise, mbona kama haiko sawa?
Mbona kama anatugizia huyu?
Hebu tumkamate tumpeleke geto.
Mu, nifate. Hapa ndipo nilipofikia.
Tunahitaji kujua ukweli kuwa nani ambaye amefanya mauaji. Mpe maji. Maji utaongezwa, lakini tunahitaji kwanza tujue ukweli kuwa ni nani ambaye kafanya mauaji.
Kamanda, inavyoonekana ana mengi ya kuzungumza, ila anashindwa kutokana na hali yake. Na angekuwa mtu ambaye wa kweli angeshasema muda sana. Na inavyoonekana wao wameshirikiana kufanya mauaji, lakini wamegeukana wenyewe kwa wenyewe.
Itabidi hili jambo tufikishe kwa wakuu, kisha wao watatupa mwanasaikolojia kwa ajili ya kuweza kuongea na huyu mtu mwenye namna hii.
Ina maana Shape alimzika Tausi pale? Shape mimi nimemkosea nini? Ina maana hakuona mwanamke wowote ule kumfanyia hilo tukio mpaka aje kumfanyia mpenzi wangu mimi? Siwezi kumuacha Shape anaendelea kuishi, lazima nilipize.
Babu, vipi hapo? Vipi hapo kwenye maeneo ya watu unachimba chimba, unaingia sehemu kama unaingia chooni bila hodi?
Bro, mdogo wako Shape kuna mwili wa mtu ameufukia. Na mimi nataka nichimbe nihakikishe kweli huo mwili upo au la.
Semaje? Nisikilize. Hebu wewe nisikilize kwanza, nisikilize. Unachimbaje hapo? Hapo huwezi kuchimba.
Blaza, inavyoonekana wewe unahusika na mdogo wako katika kumuua mpenzi wangu Tausi na kumfukia hapa. Haiwezekani mimi nakwambia ukweli kuwa hapa mdogo wako amemfukia mtu afu unakataa.
Wewe usinishirikishe kwenye vitu ambavyo mimi havinihusu. Hiyo masuala ya kuchimba sio kufukiana, mlifukiana wenyewe, mimi sikuwepo. Sawa? Hapa huwezi kuchimba, na anakwambia kwenye kuchimba kuna utaratibu.
Bro, kama uniamini, chimba wewe sasa. Chimba wewe, maana mimi nakwambia mdogo wako kamfukia mpenzi wangu hapa. Alafu mimi nataka kufukua unanikataza. Chimba wewe sasa uhakikishe kama mimi sina haki ya kuchimba.
Unavyoonekana wewe uko serious na sasa unachokizungumza. Lakini tambua kuna serikali na vyombo vya sheria pamoja, watu hawataki kuvipikia. Sio kama unanielewa. Sasa nenda polisi kachukue maaskari na defender waje hapa wachimbe, muangalie kama huyo Shape sio kafukia nini, sio kafukia nini, muje mkague. Lakini wewe siwezi kuruhusu uchimbe katika eneo langu bila utaratibu. Unaweza ukanidondoshia mimi mavi jumba bovu. Ukinidondoshia jumba bovu mimi hapa ninalo kuzungumza mimi.
Najuta, oh, najuta, najuta, yeah. Oh, najuta, najuta, oh mama, oh, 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 oh. Najuta kwa maamuzi niliyoyafanya, najuta kwa maamuzi niliyoyafanyaga, najuta kwa maamuzi niliyoyafanya, najuta, oh mama, oh, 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 oh. Maamuzi yangu mabaya, oh,